إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, baada ya mfululizo wa khutba zilizopita kwenye fadhila za kurudi kwenye haki na radhila ya mtu kubaki kwenye batili, pia kujua ashabul haq ni kina nani, tukajua ashabul batil ni kina nani. Unwani ya leo itafuliliza kwenye kuunga mkono khutba nne zilizopita kwenye maudhui niliyoyataja. Khutba yetu ya leo ni kwa unwan kitmanul haqi. Kitmanul haqi ni kuficha haki. Kwa nini unwani hii? Unwani hii ni kwa sababu ya wakati tulionayo, zama tulizonazo, ni zama ambazo haki haionekani kuwa ni haki, batili yaonekana kuwa ni haki. Watu wa haki hawaonekani watu wa haki, watu wa batili huonekana ndio watu wa haki, na yaonekana ndivyo kulingamana na watu walivyo na wakati na zama, lakini sivyo kulingamana na Mungu wa zama na Mungu wa wakati. Ndivyo kwetu, lakini sivyo kwa Mungu. Na sisi kama maduati, kwa umri tuliofika kwenye dawa zetu, misimamo yetu iko kwenye kumshuhudisha Mungu wa haki na Mungu wa wakati, ya kwamba halitoletwa silo, halitoletwa ambalo silo kwetu, tukalifanya ndilo kikwetu. Halitoletwa silo. Huu umri uliobaki hatujabadili misimamo, alhamdulillah, na twaomba tudumu kwenye misimamo hiyo mpaka twende mbele za haki. Halitoletwa silo likatangazwa ndilo, na sisi kwenye hilo lililotangazwa eti tukawa wanyenyekevu, tukanyenyekea, na twajua kwamba sivyo, ndivyo ni hivi. Lazima ndivyo iachwe vile vile na sivyo iachwe vile vile. Hii ndiyo dini. Ndiyo nikaiunda hii mada ya khutba ya leo iunge mkono khutba nne zilizochangulia kwa silsila zake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, sikilizeni vizuri sana. 42 Suratul Baqara, kwa katazo, wala talbisul haqqa bil batil Musichanganye haki na batili. Wataktumul haqa, na mukaificha haki. Wa antum ta'lamuna, hali ya kuwa nyinyi mwajua. Sikia maneno ya Mungu. Musichanganye haki na batili, musichanganye haki na batili, mukaificha haki na hali ya kuwa najua. Na wallahi hakuna asiyejua haki wala hakuna asiyejua batili. Haki yajulikana kama humtana weupe wake, na batili yajulikana kana giza la usiku. Lakini ni uinadi na ubatili na kufuata hawa za nafsi. Batili ikafanywa ni haki, haki ikafanywa nini? Ni batili. Watu wa haki wakafanywa ni watu wa batili, watu wa batili wakafanywa ni watu wa haki, kulingamana na hali ya watu wa zama, kulingamana na hali ya uovu wa watu wa zama, si uovu wa zama zenyewe. Zama zenyewe ziko vile vile kama jinsi Mwenyezi Mungu alizoziumba. Ara hulalan tusanun ala unasin wa akhlaqun tudasun fala tusanu yaquluna az-zamanu fihi fasadun wa hum fasadu wama fasada az-zaman. Naona vyombo vaheshimiwa kuliko kuheshimiwa watu. Tabia njema hukanyagwa, haziheshimiwi. Wenye kufanya hivyo kisha wasema zama zimeharibika, na wao ndio waloharibu, lakini zama hazikuharibika. Ndipo ukaona msawa kisasa si msawa, ni mkosa. Lakini mkosa kisasa ndiye msawa, kwa sababu ya magurupu na mikao na kwa sababu ya hawa nafsi. Mungu asema musichanganye haki na batili, na musiifiche haki hali ya kuwa mwajua. Sote twajua haki kama unavyojua sukari na chumvi. Wajaa fi ayatin ukhra, ikaja kwenye aya nyingine, ya ahlal kitabi, enyi muliopewa kitabu. Na sisi kitabu chetu Qur'ani, japo aya ya walenga alyahudu wan nasara. Lima talbisuna alhaqqa bilbatil, kwa nini nyinyi muchanganye haki na batili? Wataktumuna alhaqqa, na mukaificha haki, wa antum ta'lamuna, hali ya kuwa nyinyi mnajua. 71 suratu Al-Imran. Kwa hivyo Qur'ani hapa yatubainishia wazi watu wafanyavo wafanya wajua usawa uko wapi na usiokuwa usawa uko wapi, kwa uwazi wa Qur'an. Aya hii Ibn Jariri Tabari asema katamu sha'na Muhammadin, ni Mayahudi waloficha jambo la Mtume Muhammad, cheo chake. Wahum yajidunahu maktuban indahum fi taurati wal injil, na wao wampata Muhammad ameandikwa kwao katika Taurati na Injil. Ya'muruhum bil ma'ruf, kiwaamrisha wao mema, wayanhahum anil munkar, yani yaliyoko kwao wayashuhudia, lakini wakaificha haki tu. Kama sisi leo haki huiona hii ni haki, na humuona huu mtu si haki alivyofanya makosa, lakini mkosa akahamiwa, mkosa akapewa hifadhi, kisha likachangazwa asiyekuwa na makosa ndiye mkosa, ili macho yaondoke kwenye mkosa washughulike na asiyekuwa na makosa. Lakini Rabbul Izza Jalla Jalalu huwal haqqul mubin, ndiye haki, na maadamu yeye ndiye haki, haki siku zote ndiyo itakaokuwa haki na batili ndiyo itakaokuwa batili. Huu ndio usawa na ndio ukweli. Kasema hivyo Ibn Jariri Tabari. Kisha kwenye Bakara 146 Mwenyezi Mungu akasema hivi, wa inna fariqan minhum, na hakika kikundi tu miongoni mwao. Siku zote nkao wa batili nkikundi kichache tu, lakini sasa pawa walonazo kwa shindikizo la shetani huonekana na nguvu, ndivyo venye sawa. Kama Mayahudi walivyo kidogo, Lakini dunia nzima inakontroliwa na wao. Wa inna fariqan minhum, na hakika kikundi tu kidogo miongoni mwao, la yaktumuna alhaqa, ndio wanaoificha haki kwa lamu tawkid, wa hum ya'lamuna, hali ya kuwa wao wanajua. Yaqulu ulama, wanavyoni waheshimiwa wanasema, sikilizeni haya maneno, kitmanu alhaqi inda hajati nnasi ilayhi min a'dhami dhulm, kuficha haki wakati watu wana haja ya kujua haki na ukweli ni katika dhulma kubwa sana. Ngala si maneno yangu. Kuificha haki wakati watu wana haja ya kujua haki ni katika dhulma kubwa sana. Maskini walimwengu, twadhulumika na twadhulumiwa, kwa sababu huonekana ya kwamba huu ndio usawa, lakini watu wakaficha ule usawa. Sawa sionekane kwamba kwa ni sawa. Wewe chukua maneno ya wanavyoni, kitmanul haqi, kuficha haki, inda hajati nnasi ilayhi, wakati watu wana dharura ya kujua haki, min a'dhami dhulmi, ni katika dhuluma kubwa sana. Wakatimul haqi, na mwenye kuificha haki, fi hukmi qailil batili, amepewa hukumu ya mwenye kuzungumza batili. Maadamu umeikataa haki, kinyume cha haki nini? Ni batili. Kisha akasema hivi, walakin, lakini sikia wanavyoni, man khashiya ghaira Allahi, yoyote mwenye kumwogopa asiyekuwa Mungu, sakata anil haqi, hunyamazia haki. Wasakitu anil haqi, na mwenye kuzamazia haki, shaitanun akhras, ni shetani bubu. Sikia maneno wanavyoni. Qala ta'ala, Mungu akasema, innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinat, hakika wale wanaoficha tulichokiteremsha katika ya uwazi, walhuda, na kuficha uongozi, uongofu, min ba'di ma bayyanahu linnasi fil kitab, baada ya kubainisha huo uongofu, kubainishia watu katika kitabu. Ulaika yal'anuhumullah, watu hao Mungu huwalani. Wayal'anuhumul la'inun, na huwalani wao wenye kulani katika malaika, Mungu mwenyewe, wannasu ajma'in. Bakara 159. Mficha haki siku zote ana lana ya Mungu, na lana ya Mungu ni hasira zake, na huishia hasira za Mungu na ghadhabu zake kwa mwenye kumghadhibisha kwenye jahannam. Lijulikane vizuri sana, wapenzi wa kuficha haki na wapenzi wa kuikuza batili. Jaa fi riwayat, katika riwaya nyingi zimekuja, idha dhaharatil bid'u, bid'a zikidhihiri, fi ummati, katika umma wangu, falyudhhiril alimu ilmahu, mwenye elimu na dhihirishe ilmu yake. Angalia maneno haya. Bid'a zikizidi sana, mwenye elimu adhihirishe elimu lake. Faman lam yaf'al, asiyofanya, fa alayhi la'natullah, ni juu yake laana za Mungu. Lakini zikipondwa bid'a hutoka wanavyoni wa sunna na wakisalafia, wakaona ya nini ya kufanywa tele, na hawajui hao ya kwamba bid'a ndio iloleta ukorofi mkubwa katika dunia nzima. Hudhia wote ulioko katika dunia msingi wake ni uzushi wa kuzushiwa mwalimu wa Uislamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyinyi mwafikiri bid'a ni jambo dogo? Ndipo kasikia baadhi ya masuni sema, kana ukienda katika hotuba za kina Bahero ni ukali tu, wakali tu, shambulia nini? Hao jua kwamba ni watu wa sunna wa shitaha nyingi, na pahala popote shitaha zikichangulizwa kuliko dini, dini hutupwa. Na hayo tumeyaona kwenye baadhi ya miji na tunayaona kwa baadhi ya watu. Mtu hufanya makosa kwa shitaha yake akaata na makosa yake. Ahakadha huwa din, hiyo ndio dini? Huu hufanya makosa unshitahi ndio dini? Hadha huwa sual.
Ndio dini. Dini ni kunyamazia mtu katika makosa. Shitaha nyingi zimetuharibia mambo mengi, tukaata heshima ya dini yetu alitakalo Mungu kwa sababu ya kumridhi kiumbe. Ndiyo mambo akachefuka katika kila sehemu. Ufichaji wa haki ni jambo moja baya sana, na hapa mpaka alorehemewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, navoona hizi nakala ninazozinukuu huona kama ya kwamba hututibu kwenye uchafu na uvundo ulioko katika wakati tulionao, kwa watu jinsi wanavyoharibu mambo. Kunyamaziana mpaka lini? Huendi kwa amali ya mtu kesho duniani, kesho akhira utakwenda kwa amali yako, na hujui ni wakati gani utaondoka katika ulimwengu huu. Kwa nini usimridhi Mola wa haki ukaatilia mbali hawa mijitu ya hawa iloharibu mujtama kwa sababu ya hawa zao za nafsi ya kuficha ukweli? Waislamu watukufu, yaqulu ulama, wanavyoni waheshimiwa wanasema, wanasemaje? Man tadabbara alqur'ana, yoyote mwenye kuizingatia Qur'ani, kama tuna mazingatio ya Qur'ani, yoyote mwenye kuizingatia Qur'ani, twalibal huda minhu, kwa ajili ya kutaka uongofu kutokamana na hiyo Qur'ani, tabayyana lahu tariqa alhaqi, itambainikia yeye barabara ya haki. Mbona twasoma Qur'ani siku zote bado ati mtu hajabainikiwa na usawa eti, na nakala ndizo hizi? Ni kwa kuwa uliposoma Qur'ani hukusoma nia yako, nataka nijue usawa, kama mimi ninaisoma Qur'ani ni nkosa, nikubali ni nkosa, nishike usawa. Tungepata baraka za Qur'ani na ukweli tungeliujua. Waislamu waheshimiwa, wayaqulu ulama, na wanavyuoni waheshimiwa wanasema, lilbahri maddun wa zajrun, bahari na kunyoka na kuonya. Sikia maneno helo ya wanavyoni, bahari inakunyoka na kuonya, kwa maana bahari hujaikanyoka ikawa imechandikwa kama zulia la Saudia, ukawa wewe waweza ukaata chombo ukawa unaogelea shwari, bahari baridi, lakini wazajrun, ina naonyo, huja ikachefuka bahari. Mwenye kuabudu nyoka siku hiyo akamjua Mungu wa nyoka. Ye siku zote Mungu wake nyoka, lakini bahari ikanchefukia akajua kweli kuna Mungu wa nyoka. Lilbahri maddun wa zajrun, bahari inakunyoka na kuonya. Walilqamari naqsun wa kamalun, sikia maneno hayo. Na mwezi una upungufu na kukamilika, huyapata siku zote kwa kina Sulemani Madi. Mwezi unakupungua, unakufanyeje? Na kunyoka. Walizamani saifun wa shitao, na zama zinakusi na kaskazi. Sikia maneno. Amma alhaqu, ama haki, fala yahulu wala yazulu wala yataghayyar, haki haigeuki, haki haiondoki, wala haki haitaghayari, kwa sababu haki ni moja kama alivyo Mungu mmoja. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Maneno ya wanavyuoni. Kuficha haki ni laana. Yaqulu alulamau alhukamau, wasema wanavyuoni wenye hekima. Hapa twashindikiza mwanachuoni pamoja na hekima. Madha yaqulu alulamau alhukama? Yaqulun la yasbahu alkhata'u ala wajhi alhaqqi haqqun bisababi tadha'uf alintishar. Sikia maneno hayo. La yasbahu alkhata'u ala wajhi alhaqqi haqqun bisababi tadha'uf alintishar. Hayawi makosa juu ya uso wa haki, yale makosa kuwa ni haki kwa sababu ya wingi wa kuenea. Yaloenea na yaloenezwa ni makosa. Sasa lile kosa mbele ya haki haliwezi kuwa haki, japo kuwa kumezidishwa kule kuenezwa lile kosa. Isitoshe, Wala tasbahu alhaqiqatu khata'an, na uhakika na usawa hayawi ni makosa. Li alla ahadan yaraha, kwa kuwa kuna mtu mmoja hakuona ule uhakika. Ya salam, hakika ni hakika, wal haqiqatu sawfa tasudu. Uhakika ni uhakika, japokuwa hukuuona. Si kila mwenye macho huona, wako wengine na macho yao lakini mvipofu. Lakini la uhakika ni uhakika na la makosa ni makosa. Semeni twatilia nguvu tu kwa sababu ya ujamaa, kwa sababu ya umiji, kwa sababu ya umitaa, na hilo kwetu hakuna abadan. Kwetu sisi nkurarua usawa tu, kwa sababu Mungu ataka usawa. Wasemaje Suleiman hapo? Isitoshi, yaqulu ulama, wasema wanavyoni, inna ta'yida nasi laka ala batili. Sikilizeni sana hiyo maneno. Hakika watu kukutilia wewe nguvu katika la batili, ukasimama kwa la batili, ukapacha nkao wa njaa, ukawa hukusukuma. La yani tahawul albatili la haki, haimaanishi kugeuka batili kwenda kwenye haki. Maneno ya wanavyoni makali. Mafhum? Taayidi ya watu kwako kwenye lisilokuwa la sawa halimaanishi kugeuka batili kuwa sawa ama kwenda kwa sawa. Mungu wangu. Ehe. Wal khata'i ila sawab, wala haligeuki kosa kwenda kwenye usawa. Ehe. Falbatilu batilun walau ayyadahu an-nasu ajma'un, batili ni batili hata ikisukumwa na nguvu za watu wote. Waqatalu min ajlihi, wakapigana kwa ajili ya batili hiyo. Batili mbatili tu. Walhaqu haqqun, na haki ni haki. Walau khadhalahu nnasu ajma'un, hata kama itadhiliwa na watu wote. Waharabuhu, na wakaipiga vita. Kwa nini? Lianna alhaqa walbatila, kwa sababu haki na batili yu'rafu bil adillati min alkitabi wassunna, hujulikana kwa dalili za Qur'ani na hadithi. La bikathrati aswati almuayyidin, si kwa wingi wa sauti nyingi za wenye shindikizo la kutilia nguvu. Kama haki hujulikana kwa shindikizo la wingi wa sauti. Allahu akbar. Sauti ni nyingi za msukumo wa mengi. Suala sawa, mizan, tarubini, kioo ni Qur'ani yetu na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yakulu Ibn al-Qayyim fi kitabi Talbisi Iblis li Ibn al-Jawzi. Asemaje Ibn al-Qayyim? Ibn al-Qayyim asema, sikilizeni maneno, kuficha haki ni laana, ingaweko kwa yoyote. Haki ni lazima iwe haki na batili ni lazima iwe batili. Na waweza ukafanya la haki, mwenye kushuhudia ni haki afaa kukwambia ulivyofanya sawa ni haki. Na mwenye kufanya batili kwa kukusudia ama kwa kupitikiwa, kwa sababu mwanadamu hufaa nyinyi mkasema kwamba kwa hapo mbatili, hapo ni usawa, ili kutujike sawa libaki kwake na batili libaki kwake. Ibn al-Qayyim atuambiaje? Asema idhaharu al-batili fi surati al-haqqi naw'u jahlin yujibu i'tiqad al-fasidi sahihan, kudhihirisha batili katika sura za haki, jambo la batili ukawalileta kwa picha ya haki, naw'u jahlin, hiyo ni sampuli ya ujinga, yujibu i'tiqad al-fasidi sahihan, inaowajibisha kuitakidi cha ufisadi kuwa ni sahihi, kichu cha ufisadi ukakifanya sahihi, waradii jayidan, na kichu kiovu ukakifanya kizuri. Nini sababu zake ya Ibn al-Qayyim? Tupe sababu zake Ibn al-Qayyim. Iweje mtu ajua kwamba kuwa hili la ufisadi, lakini akalichangaza sahihi na watu akasema sahihi, na iweje hiki nkiovu watu akakichangaza nkizuri na watu akasema nkizuri?
Wasababuhu, Ibnul Qayyim asema na sababu yake, ujudu shubhatin aujabat dhalika, ni kupatikana shubha lililowajibisha hilo. Mijitu wa shaka haina yakini, mijitu ni mijitu wa suu dhanni, haina husnu dhanni. Na mambo mawili kwenye mengi ndiyo ambao wameturudisha sana sisi Waislamu kwa itikadi zetu tulizo nazo. Lipi? Husnu dhanni, kuwa na dhana nzuri na mwenzako. Hili ugonjwa sugu kwetu. Wa adamu tahaqquqi wa tabayyuni fil amri, na kuacha kuhakikisha na kubainisha mambo. Haya ndio ametuletea ukorofi mkubwa kwenye majumba yetu, kwenye misikiti yetu, kwenye madarasa zetu, kwenye kila sehemu ambazo sisi twajifakhiri nkambi zetu za kueneza suna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Suu dhann, adamu tahaqquqi wa tabayyun. Sasa Ibn al-Qayyim asema wasababu, na sababu zake, ujudu shubhatin aujabat dhalika, ni kupatikana shubha ambazo zimewajibisha hilo. Wa innama yadkhulu iblisu ala nnasi biqadri ma yumkinuhu, na hakika si jambo lingine, Iblisi huingia kwa watu kwa kiasi kinachomwezesha yeye, kiasi kinachomwezesha yeye. Ikiwa akiona hapa mimi kuwapata hawa watu mpaka niingie msikitini, huingia msikitini. Ikiwa akiona kuwapata hawa watu mpaka niingie kwenye madaris, anaingia kwenye madaris. Basi ikiwa ataona kumpata huyu na kuwapata hawa mpaka na mimi niweko kwenye laini ya kwanza mfunge swala maamuma, afanya hivyo. Watu wafungue vitabu. Vitabu ni bahari na vina vingi mazuri, japo vina vingi pia ambavyo si mazuri kwa yale yalopenyezwa kwenye vitabu. Ibnul Qayyim asema wa innama yadkhulu iblisun ala nnas, Iblisi huingia kwa watu biqadri ma yumkinuhu, kwa kiasi anachokiweza. Wayazidu tamakkunuhum minhum, na huzidi kumakinika kwake kwa watu. Wayaqillu, ama kupungua, ala miqdari tafattunihim wa ghaflatihim wa jahlihim wa ilmihim, kuzidi kumakinika ama kupungua kumakinika kwa kiasi cha werevu wao watu, kughafilika kwao, ujinga wao na elimu yao. Haya ni maneno yako katika Talbisu Iblis ya Ibnul Jauzi, na haya yametoka kwenye ulimi wa Ibnul Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alayhi. Kuficha haki ni lana, na kuficha haki ni mbaya, kwa sababu unaleta iltibas, matatizo na mvurugo, mpaka wajinga wasijue kwamba kwa hili ni sawa na si sawa, hili makosa na si makosa. Au muone mtu amebebwa hivi kwa kuhamiwa na kulindwa, na ukiuliza kwamba mbona mtu huyu ahamiwa hivi na analindwa hivi na anafichwa hivi, kisha mbona kimya? Ukipata habari kwamba yule anayehamiwa kinamna hivyo, uchafu aliyoufanya Allahul musta'an. Lakini wenye kuhami wakawa kimya kama walopigwa na mvua ya kusi. Mwana kupigwa na mvua ya kusi, tena kusi nkuu, wakehia watoze matu. Na mwajua kwamba kwa hili ni la batili, na mwajua kwamba kwa huu ni batili, lakini hatutaki haki. Si kwamba hatujui haki, twaificha haki. Mwisho inshallah, kulingamana na hali, ikiwa sisi ni Waislamu wa kweli wa kutaka kupunguza mambo yalivyo, ni kwenye michaa, ni kwenye mashule, ni kwenye madaris, ni kwenye mujtama, ni mtu kufumba macho kwa haki hata kama yamuhusu mwanawe, na namuomba Mungu kwa unyenyekevu atuwezeshe hivyo. Kivipi? Huu mwanao ndio alofanya makosa, Ukawa uko tayari kumuona Mungu kwa kuweka usawa japokuwa ni mwanao. Hii ndiyo dini. Dini siku zote ni hii. Lau anna Fatimata binta Muhammadin saraqat laqata'tu yadaha. Hiyo ndio dini. Lau kwamba Fatima binti ya Muhammad ameiba, Mtume asema ningelinkatilia mbali mkono wake. Dini ni hiyo. Si dini kusema mwanangu, lakini itakuwaje? Nilikuwa na matarajio naye. Ulikuwa na matarajio naye na sote tuna na matarajio ya watoto wetu, lakini ameiba. Na Mungu asema mwenye kuiba afanyeje? Na sasa hakuna kanuni, hakuna sharia, zilizoko ni kanuni. Basi angalao hatuonyeshi uso. Lau tutapata sharia tutazipitisha kitakavyo kwa kanuni mbovu, lakini pia ni adabu kwa mwanao. Ndio ukaona mchwa bangi akishikwa akipelekwa seli tu usubuhi, jioni atafanyaje? Wala talbisul haqqa bil batili wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. As-salah.